Karibuni ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Tupo na kipindi chetu Si Ustaarabu. Tunazungumzia hawa watu wasioheshimu bibi zao. Yaani utakuta mtu bibi yake labda anamtuma, anamjiulia, anasema bwana mimi siendi, kwanza niache huko. Anamkatalia. Ila mama yake anamheshimu, bibi yake anamdharau. Ule unakuwa sio ustaarabu. Kwa sababu unapomdharau bibi yako, huyo mama yako wenyewe bila bibi yako asingekuwa hapa duniani. Itabidi kwanza uanze kumheshimu bibi yako. Au bibi yake basi utakuta muda mwingine anamuita, bibi wangu kaniletee maji. Bwana kwani mimi huwezi kunyanyuka? Yaani bibi mwingine kaa chawi. Yaani mtu mpaka bibi yake anaenda kumuita kama yaani mchawi kweli. Huo unakuwa sio ustaarabu, itabidi muheshimu, yule ni bibi yako. Umpende bibi yako. Ila wengine heshima na bibi zao hawana, tena wanawajeruhi bibi zao mbele za watu, hata aibu hawana. Au kaja pale rafiki yake basi amheshimu, hamna. Labda atakaende sehemu na rafiki yake, nisubiri bibi yake amuita tu mara moja. Nani njoo? Kaba kamwagiza kitu dukani, ah mimi siendi, mimi na hai. Anaondoka. Ambacha bibi yake, bibi watu anabaki kusononeka. Unakuwa sio tabia nzuri, sio ustaarabu. Itabidi muheshimu yule bibi. Mbona yeye anakupenda mjukuu wako, kwa nini usimpende bibi yako? Unakaa pale bibi yako ana hata amani, bibi ajivunie mimi na mjukuu, ila hamna. Wewe nakwambia ukikaa muda wote unaomba bibi yako, mara bibi yako muda wote unamweka roho juu. Akikutuma uendi, jeuri jeuri. Muda mwingine unamkasui basi msalimie bibi yako umwamkie wala nini. Wewe tu unamheshimu pale mama yako na baba yako kweli. Na kwa sio tabia nzuri. Wewe bila bibi yako leo hii mama yako angekuwepo pale au wewe leo hii ungekuwepo duniani, eh? Itabidi kwanza uanze kumheshimu bibi yako. Ila watu wengine heshima hiyo hawana. Yaani bibi zao wanachukua sio kama sio watu wakina nani. Yaani amchukui mtu kama bibi yake, amchukui kama mtu tu, mtu baki basi. Huo unakuwa sio ustaarabu. Itabidi umheshimu bibi yako, umpende, anachokuambia umsikilize. Hata siku unamfuata pale, bibi toa nguo zako nikufulie. Unamfanyia usafi kwake, inakuwa ile tabia nzuri. Ile bibi yako utakuta mtu anaenda kwa bibi yake hata kuta vyombo vichafu, anaacha vile vile. Basi bibi yako tena hangaiki ajivute vute, utakuta bibi mwingine basi anaumwa umwa. Umeenda paka pale bibi yako anaumwa tena kumwangalia bibi yake enda siku ile ile na anaondoka. Mtu bibi yake anaumwa. So akae basi bibi mtu anabaki tena. Mjukuu wangu basi kaa unisaidie leo mjukuu wangu kama hivi langu mbaya. Ai mwenzangu utajua mwenyewe. Ulituma uzeeke. Mimi hata ni usu huyu anaondoka zake afunga safari anaenda. Kwa hiyo sasa bora usiende tu kumwangalia. Wewe umeenda pale kama umeenda kama unalonda kumwangalia bibi yako, basi kaa hata siku mbili tatu kamwangalia hamna. Wewe unaenda pale nakwambia ukai, ukifika pale kama ukuta vyombo vichafu na viacha vile vile, wewe tu unakaa kaa pale mida yako ikifika mpaka unasema unataka uondoke. Ah bibi kwa heri, basi hata mwachia hata hela ya soda hamna, mwachia hata hela ya matunda hamna. Ah bibi kwa heri, siku nyingine. Kweli sababu umeenda kufuata nini? Si bora tu usingeenda. Wewe unakuwa sio staarabu. Au utakuta mwingine basi anakaa bibi yake pale nyumbani kwao. Bibi yake labda asubuhi kaamka. Mjukuu wangu basi asubuhi ndio hii tupike chai. Bwana mimi si chai. Hiyo chai unataka kupika pika wewe mwenyewe. Bibi yake basi anaanza tena anaanza kukaa na majiko, ukiangalia mzee, unakuwa sio ustaarabu, heshimu bibi yenu, bibi yako, Unakuwa sio ustaarabu. Kuna watu wengine wanatafuta mabibi. Wewe una bibi leo hii bado umheshimu, umpende. Hamna. Yaani wewe ndio kwanza unamdharau. Kweli inakuwa sio tabia nzuri. Vile unapomdharau bibi yako, watu wengine wa pembeni wanavyoangalia, wanakuwa wanakusikitikia, yaani wanakuona kama una akili. Itabidi muheshimu bibi yako. Wewe umheshimu mama yako, bibi yako usimheshimu kweli, kwa sababu wewe uko sawa kweli kabisa hiyo. Itabidi umheshimu mzee watu. Kwanza yule ni mzee, kakupita miaka mingi sana, Unamheshimu ila hamna. Unakuta muda mwingine mtu akaanza kujibishana bibi yake, utasema bishana mtoto mwenzie, heshima ya bibi yake hana mpaka ana tena. Mpaka wewe mtu wa pembeni unaanza kumwambia, wewe usi bibi yako. Angechelewa wenyewe wanasemaje kwamba basi usi bibi yako. Bwana angechelewa ningemzaa mimi kweli. Yaani utakuta mtu anamwambia bibi yake maneno magumu magumu mpaka bibi yake anaingia ndani anaanza kulia, anajuta. Kwa nini hata amepata mjukuu kama wewe? So vizuri, inabidi bibi yako yule ajivunie. Mimi mjukuu wangu unapendana na bibi yako, umeona kitu umemnunulia bibi yako, unamsikiliza, akikutuma unaenda, unafanya vitu vizuri. Ila mmekaa nakwambia mkitumwa na bibi zenu hamtaki, bibi yako unamjeulia, tena ingine mpaka anamuita bibi yake mwanga. Akamwambia bibi yangu mimi hata simuelewi. Bibi yangu mimi jana nilala nakwambia nimuita bibi yangu. Kweli wewe bibi yako kufanyia kitu kibaya kweli, asifanye kitu kibaya wewe mwanae alomzaa kufanya wewe kibaya mjukuu wake kabisa kweli. Unakuwa sio ustaarabu.
Mheshimu bibi zenu, eh? Mtu mpaka bibi mpaka anabaki tena analia, anaanza kumlilia mwanae. Hivi kweli inakuwa sio tabia nzuri. Basi mama yako naye akikwambia mheshimu bibi yako, ndio inaingilia huko inatokea huko. Umsikilizi mtu wowote yule. Inakuwa sio tabia nzuri. Tabia yule mheshimu yule bibi yako, yule mtu mzima akwambia kitu unamsikiliza. Mjukuu wangu kanichotee maji, unaenda. Wewe tena nakwambia mjukuu wangu kanichotee maji. Ah, kwanza mimi siwezi kuchota maji yenyewe. Mjukuu wangu basi kanichotee maji. Oh, mimi siwezi. Kwanza kuvuta kamba yenyewe siwezi pale. Kisima chenyewe kirefu kweli, inakuwa sio tabia nzuri. Hata bibi yako bila kukuambia itabidi mwenyewe ujiongeze. Unaenda pale, bibi vipi umeoga? Hamna. Unaenda unachukua ndoo, bibi hapo. Bibi tunakula nini? Unachukua pale unapika zako, unakula na bibi yako, mnacheka vizuri. Hivyo ile unaishi na bibi yako kwa unaishi na mke mwenzio. Hata amani hakuna nakwambia. Eh? Kweli ile inakuwa sio tabia nzuri. Wenye tabia kama hizi muache, tena mbadilike. Tena wapo wengi sana tabia kama hizi. Wengi wengi. Tena wanapenda sana kwa sababu bibi zao. So wanawake so wanaume. Wanapenda sana kwa sababu bibi zao. Mama zao ndo wanawasikiliza. Inakuwa sio tabia nzuri. Tena utakuta mzazi mwingine basi bora amkanye mwanae, hata amkanye, yaani anakuta mtoto anafanya vizuri. Utakuta mdengee mtu anamjibu bibi yake ovyo, mzazi yupo pale pale na anaona afanyi chochote. Anabaki tu kuchekea. Ah, watajua naje na bibi yao. Atajua naje na bibi yake. Eh, inakuwa sio tabia nzuri. Wewe mwenyewe mzazi fanyaje umkanye yule mwanao? Tena hata umkalishe chini umseme huyu bibi yako. Ila mwingine haka yeye anachukua tu kawaida. Unakuta mwingine tu sana anaanza, ah, huyu na bibi yake damu hata haziendi hapo. Huyu na bibi yake hata haelewani kweli. Kama wewe mzazi unamkalisha chini mwanao unamsema, huyu bibi yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama wewe anakusikia basi atakusikiliza, atamheshimu bibi yake. Ila hamna, wewe mwenyewe mzazi ndo kwanza kile kitu anachokifanya mwanao mwenyewe unafurahia. Eh? Inakuwa sio tabia nzuri. Yule bibi mwisho wa siku anakuwa na kinyongo na mjukuu wake, anakuwa hampendi, inakuwa sio tabia nzuri. Kwenye tabia kama hizi mbadilike. Sio tabia nzuri kabisa, sio tabia nzuri. Bibi umpende, umheshimu, eh? Yeye mwenyewe atajivunia, mimi na mjukuu wangu ananipenda, ananiheshimu. Ila bibi yako unamjeulia, bibi yako akikwambia kitu umsikilizi. Bibi yako anakuambia mjukuu wangu basi kitu fulani usifanye, wewe ndio unafanya. Bibi yako anakuambia mjukuu wangu mimi ndio mimi kwanza kuliona jua mimi. Kama yeye kwanza kuona jua, mimi kwanza kunichoma. Anamjibu bibi yake, jibu linakuja mdomoni ndio hilo hilo. Utasema mjibu bibi yake, utasema mjibu mtoto mwenzake. Huo unakuwa sio ustaarabu. Itabidi umheshimu yule bibi yako, umpende, umjali. Ila wengine aka bibi yake amjali wala nini. Amkute hapo hata bibi yake analia shida, analia njaa, hata amsikilize, anamwacha hapo hapo. Hiyo inakuwa tabia nzuri, inakuwa sio tabia nzuri. Tubadilike kwenye tabia kama hizi. Sio tabia nzuri kabisa, tunabadilika. Bibi yako unampenda, unamheshimu, bibi anajivunia. Ile bibi kila akikutuma, kwanza mpaka bibi utakuta bibi mwingine mpaka anamuogopa kumtuma mjukuu wake, mjukuu wake mwenyewe ila anaogopa. Utakuta bibi basi anakuita tu vizuri, mjukuu wangu baba tu fulani anaita, baba Najma anaita, wewe tu unapomuitikia, bibi wengine bwana, mimi nishachoka, sitaenda kukaa vijijini kwa kitu gani? Kweli, na kwa sio tabia nzuri. Bibi yako akikuita unaenda, unamsikiliza anachokwambia. Kitu kwa kukanya usikifanye, usikifanye. Ila sasa kuna wale bibi zake waambia, mjukuu wangu kitu sio kizuri, usikifanye. Yeye ndio kile kitu anakifanya. Mjukuu wangu mimi nakwambia hivi, mimi mkubwa naelewa, usifanye kitu sio kizuri, wewe ndio kwanza unafanya. Tena umsikize hata kidogo. Kweli, na kwa sio staarabu, afu yule mtu mzima. Kwanza bibi yako mpaka kalisha chini akikwambia hiki kitu sio kizuri, basi muelewe kwanza. Kumbuka yule mtu mzima, hujui mtu mzima unajua muda mwingine anapoongea kwa anaona mbali. Ila wewe usikilizi wala nini, bibi yako achokwambia umsikii. Tena kuna wale wengine walikuta mtu anakaa na bibi yake. Mama bibi yake ndo kama mfanyakazi wake. Atamtumatuma hapo, atampelekesha bibi yake, mara atamfanyia hivi. Yaani mpaka yule bibi sasa anajuta. Anajuta kabisa. Hiyo inakuwa sio tabia nzuri, inakuwa sio staarabu. Yaani tubadilike kwenye tabia kama hizi, badilikeni. Bibi yako mwana bibi yako basi mheshimu, mpende, mjali. Hata mtu wa pembeni akiwaona sana yule anakaa vizuri bibi yake hadi la. Ila wewe hamna. Unakaa na bibi yako. Bibi yako ni wewe upo pale, ila bibi yako anamtuma mtu mwingine, wewe upo. Hadi anaogopa hadi kukutuma. Akikutuma jeuri, akikwambia kitu maneno hapo unaanza kumbwatizo bibi yako. Mpaka mtu apembeni sana anashangaa. Hivi kabisa kwa maneno anambia bibi yake, mtu utaanza kumwambia maneno bibi yake maneno makubwa. Mpaka wewe pembeni unamuonea huruma ule bibi, bibi hana cha kufanya, basi bibi yake anabaki kulia kweli.
Na kwa sio tabia nzuri, unaumiza ule mtu mzima, eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Wenye tabia kama hizo muache tena, mbadilike, acheni. Unakuwa sio ustaarabu. Kwa leo tuishie hapa, panapo majaliwa kesho. Asanteni.